Aiyo.
Mungu Subhanahu anaweka wazi hapa katika sura hii sifa ya Muislamu kweli. Katika mwisho anasema ulaika hum mu'minuna haqqan, hao ni waumini wa kweli. Sifa zao kwanza nini? Mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, Muislamu kweli, muumini kweli, kama inataja Mungu, dhukira Allah wajilat qulubuhum,
Nyoyo.
nyoyo yao inapata taadhima na hofu baada ya kusikia huyu Mungu. Wajilat qulubuhum.
Wa idha tuliyat alaihim
Ayatu, wakati anasikia maneno ya Mungu inasoma, wao wanasikia. Yatulat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, inamzidisha Qur'ani imani.
zadatuhum imana.
Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wanamtegemea Mola wao. Na sifa zao wengine, alladhina yuqimuna as-sala, ambao wanasimamisha sala, sio hivi, yuqimuna as-sala, wanatoa zaka, wanatoa ile sadaka.
Inaendelea hivyo. Wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Baada ya kusema mwisho ulaika hum mu'minuna haqqan, sio ni hao ni muumini wa kweli.
Aywa. Okay.
Sasa aya hii inatoa sifa ya Waislamu. Waislamu takiwa wakati wanamkumbuka Mola wao ili wanapata hofu, na hofu ya taadhima, sio hofu ya hofu, hofu ya kumheshimu Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati nasikia Qur'ani, takiwa Qur'ani hamathiri,
Imuathiri.
maathiri kabisa. Ni aya nyingine Sura Zumar, Allah anasema watu kama unasikia maneno ya Mungu inasomewa au yeye anasikia maneno ya Mungu, mtu anasoma, taqshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, mwili ingine sio nasema malaika, mwili inasumka. Kama unasikia Qur'ani mwili yake inasamka, inasumka, inasamka mwili. Unajua ni nini?
Kusisimka.
Kusimka, inasimka mwili wakati anasikia Qur'ani ya Allah. Sio umeelewa vizuri? Na thumma talinu qulubuhum wujuduna dhikrillah, kisha moyo yao inalainika. Na mwisho suratu Subhan al-Isra, Mungu anaweka wazi kabisa kama watu nasikia maneno wa Allah, yakhruna al-adqani yabkun, wanaanguka kifundifundi alafu wanalia kusikia maneno ya Mungu.
Isra.
Sasa Mungu atujalie watu aina hii ambaye kama unasikia maneno ya Mungu na khushu'u, wanakumbuka Mola wao, wanalia, wanakumbuka utukufu wa Mola wao na wanasikia imani na raha katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atujalie hiyo. Siku hizi watu hawa wako wachache sana, hawapo, ila man rahima rabbi. Naam,
Wanasema je, kama umeolewa na hukupewa mahari yako zaidi ya miaka 15, hukumu yake ni nini?
Alhamdulillah, ni dhulma, na wewe fuatilia haki yako, na huyu anafanya hivi ni dhulma. Na Allah Subhanahu wa ta'ala anasema waatu nisaa sadaqatihinna nihla, wanaume macheni mahari yao kina mama ni wajibu kwenu, na huyu anafanya hivi ni dhalim. Na Mtume katika hadithi anasema sallallahu alaihi wasallam, katika dhambi mkubwa, katika ambayo dhambi kubwa, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mwanaume kaoa mwanamke na hajamba mahari yake ni dhambi kubwa hii, Mtume anasema. Sasa wanaume waogope Mungu, waambe mahari ya kina mama ni haki yao, na kama hajatoa duniani, siku kiyama kule kwa mahakama ya Allah ataleta kule, hakuna dhulma, anasimamia kutoa hukumu ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.